Lions Club ya Moshi Kibo ya mkoani Kilimanjaro imefadhili ujenzi wa chuo cha ufundi stadi kwa wenye mahitaji maalum ambacho kimegharimu kiasi cha shilingi milioni 700. Akizungumza, mwenyekiti wa Lions Club Moshi Kibo Sara Mandala Jones amesema ujenzi wa chuo hicho kilichopo Msandaka katika halmashauri ya Moshi mjini wapo mbioni kukabidhi kwa wahusika ili kufikia malengo ya kuwasaidia watoto wenye uhitaji maalum, huku akisisitiza umuhimu wa jamii kuangalia watu hao kwa kutoa misaada endelevu.
Kubwa ambalo Watanzania wanatakiwa watarajiwe ni kuweza kuangalia jamii yenye uhitaji na kuweza kuwapatia misaada mbalimbali ambayo itakuwa ni endelevu ili kuweza kujenga jamii ambayo inaweza kujitegemea na kuweza kufanya mambo yao wenyewe bila kuwa na tegemezi katika taifa. Kwa sasa Vocational Training Center imetugharimu zaidi ya milioni 700, ambapo katika fedha hizo Lions Club International wametupa dola 95,000 na asilimia nyingine imeletwa ama ilichangiwa na well-wishers wetu ama partners wetu wa Belgium, club ya Lions Club, na nyingine imetoka hapa hapa Lions Club of Moshi Kibo.
Hata hivyo, Sara Mandala Jones ameitaka jamii kuacha unyanyapaa kwa kuwaficha watu wenye uhitaji maalum.
Kwa kuwa tumeona kwamba watoto hawa wana talents, wana vipawa vyao ndani yao, kwa hiyo tumeamua kuvikuza mmoja mmoja kutokana na kipawa chake alichonacho, ili watakapomaliza na kwenda kwenye jamii wasiwe tegemezi na wala wasiweze kuvunjwa moyo au kukandamizwa kwenye familia, lakini wao pia waishi kama watu wengine ambao wanaishi, kwa sababu nao wana talenti zao na wana majukumu yao ambayo wamewekwa kuyafanya katika jamii nzima. Msandaka VTC Center tunategemea mgeni wetu rasmi kuwa mkurugenzi wa elimu maalum kitaifa Dr. Margaret Matonya.
Kwa upande wake, katibu wa Lions Club Moshi Kibo Inderjeet Rehan amesema
malengo yake hasa ni kuwezesha vijana wetu wataomaliza darasa la saba waweze kuishi maisha mazuri baada ya kumaliza kwenye hiyo chuo, kwa sababu tutawapa ufundi wa kompyuta, useremala, ushonaji nguo, pamoja na kuhakikisha kilimo inafanyika na ufugaji wa wanyama kwa njia za kisasa. Hasa kwenye kilimo tutazingatia organic, kilimo hai ili kuepuka na maradhi au kupata vizazi vingine kuzaliwa wenye matatizo mbalimbali ya kimwili. Na haswa haswa tumeona kwamba hawa watoto wetu wakimaliza shule wakienda mbele, watoto wa kiume wanapotea na watoto wa kike wengi unakuta matokeo mwaka wa pili tu baada ya kumaliza la saba unakuta wana ujauzito. Kwa hiyo kuepuka na haya mambo tumeona tuwawezeshe wapate elimu waweze kujiendeleza bila kutegemea watu. Nisisahau kutamka Lions Club International pia wametuchangia dola za Kimarekani 95,000 ambazo ndio zimesaidia kusaidia kumalizia huo mradi.
Na labda kwenye kilimo ni ekari ngapi ambazo mmetenga kwa ajili ya
Tumepewa eka 2.5 na manispaa, ambayo hiyo eneo itatumika kama shamba darasa, na tutakuwa tuna project ya kuweka kwa Kiingereza wanaita One Acre Sustainable Project. Hiyo ni project ya kuonesha mtu kwamba kwenye ekari moja familia watu watano wanaweza kuishi namna gani.
Lions Club ilianzishwa mnamo mwaka 1917. Kwa miaka mingi sasa imekuwa ikijishughulisha na watu wenye uhitaji maalum kwa kujitolea misaada ya aina mbalimbali kwa jamii tofauti tofauti ulimwenguni, kwa miradi ikiwamo kuanzishwa vyuo vya ufundi stadi ili kuwawezesha wenye changamoto hizo.